Kwa hiyo kama ambavyo nimeendelea kuzungumza kwamba maandalizi ni mazuri, na pia tamasha letu huwa linakuwa na kauli mbiu matamasha yote tunayofanya, lakini kauli mbiu yetu sisi sasa katika tamasha hili la kumshukuru Mungu, kauli mbiu yetu ni hii: Tanzania ni nchi yetu, tuipende, tuilinde.
Zaidi kama ukitaka kufuatilia na kujua taarifa zaidi na zaidi, ingia kwenye akaunti yetu ya Instagram, andika alex_msama, utaendelea kupata habari zote za tamasha letu. Kwa hiyo ingia Instagram, andika alex_msama.
Maendeleo ya maandalizi ya tamasha letu la kumshukuru Mungu yanaendelea vizuri mno, yako kwenye stage nzuri, na kama ambavyo nimeendelea kuwatangaza waimbaji ambao watashiriki kwenye tamasha hilo, ni kwamba wale ambao nimewatangaza wapo kwenye mazoezi. Kama ambavyo nimesema kwamba tamasha letu tutakuwa tunaimba asilimia 100 live. Hakutakuwa na mwimbaji ambaye ataimbia CD, kwa sababu tutakuwa tuna waimbaji wa kutoka mataifa mbalimbali na kuna waimbaji wa kutoka hapa kwetu. Na ni kwamba kwa sababu tumeanza mapema na tumewataarifu mapema waimbaji, sasa wako kambini wale ambao tumewatangaza rasmi na wako kwenye mazoezi. Kwa hiyo maandalizi yanakwenda vizuri. Tamasha letu halina mabadiliko yoyote, lipo kama kawaida na litafanyika katika uwanja ule wa Uhuru hapa Dar es Salaam tarehe 31 mwezi wa 10. Kwa hiyo nataka niwaambie wakazi wote wa Dar es Salaam pamoja na vitongoji vyake na majirani zetu wakiwepo wakazi wa mkoa wa Pwani na Morogoro, wajiandae, wasogee karibu kuweza kushiriki kwenye tamasha kubwa ambayo tumeliandaa. Tamasha letu, lengo letu ni la kumshukuru Mungu, kuiombea nchi yetu, kuombea viongozi wetu, mama yetu, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, naye pia tutamuombea katika tamasha hilo. Tutaombea na viongozi mbalimbali, tutaombea taifa letu, na tamasha kubwa ambalo litakuwa ni tamasha la kihistoria kiujumla. Nataka niwaambie wote ambao wamejiandaa kuja wajiandae, kwa maana tunachokiandaa ni kitu kikubwa sana. Na leo ninawatangaza waimbaji ambao tayari wameshathibitisha kushiriki kwenye tamasha hilo. Waimbaji hao ni Martha Baraka. Martha Baraka ni mwimbaji mkongwe, mwimbaji wa mziki huu wa Injili, naye ambaye amethibitisha kushiriki kwenye tamasha hili la kumshukuru Mungu litakalofanyika hapa Dar es Salaam. Pia mwimbaji mwingine ni Martha Mwaipaja, wengi wanamfahamu huyu mama, naye amethibitisha kushiriki kwenye tamasha hilo. Na pia tuna mwimbaji mkubwa ambaye amekuwa wengi wa Tanzania wanauliza yuko wapi, yuko wapi, lakini yupo na yeye sasa atakwenda kuja kufanya mambo yake siku hiyo kwenye tamasha la kumshukuru Mungu. Si mwingine ni mwimbaji wa kimataifa, mwimbaji wetu hapa Tanzania anaitwa Rose Muhando. Rose Muhando naye amethibitisha kushiriki kwenye tamasha la kumshukuru Mungu litakalofanyika tarehe 31 mwezi wa 10 katika uwanja wa Uhuru hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo Rose Muhando amejipanga vya kutosha, na Rose Muhando amethibitisha kusema kwamba siku hiyo wale ambao hawajamuona jukwani kwa muda mrefu waje waone kwamba yeye ni bado yupo kama kawaida na bado anaendelea na yako mambo yake mengi siku hiyo ambayo ataenda kuyafanya siku hiyo ambayo tutatangaza baadaye. Na tamasha kama nilivyowaambia kwamba waimbaji wote wataimbia live. Na kama nilivyoendelea kusema kwamba tamasha sio kwamba litaishia tu hapa Dar es Salaam. Tutazunguka mikoa isiyopungua takriban 8 mpaka 10. Kwa hiyo nataka niwaambie wakazi wa mikoa ya Mwanza, Mbeya, Arusha na kadhalika wasubiri, tutatoa tarehe rasmi kwamba mikoani lini na tarehe ngapi tutakuwa katika mkoa upi. Kwa hiyo nataka niwaambie maandalizi mazuri, na hawa waimbaji wote ambao nimewatangaza sasa hivi wameshaanza mazoezi, wako kambini wakifanya mazoezi. Lengo likubwa ni kuhakikisha kwamba siku hiyo kila anayekuja anabarikiwa, anatoka kwenye tamasha hilo akiwa ameshiba baraka za Mungu. Kwa hiyo nataka niwaambie wakazi wa Dar es Salaam wakae tayari kupokea tamasha zuri, tamasha kubwa, tamasha la kumshukuru Mungu na kuombea nchi yetu na kumwombea rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.